Mimi binafsi kama shabiki la CAF napenda kutoa masikitiko yangu kwa hiki ambacho kimetokea kwa upande wa pili, ambaye ni shabiki wa mpira wa miguu, ambaye japokuwa ni mshabiki wa utani, lakini sisi kama mashabiki wa Simba tumeguswa na jambo hili. Lakini pia sisi kama mashabiki wa Simba hatupendi kumuona na kusubiri mpaka mtu adhalilike kama walivyokuwa wamesubiri wenzetu. Ina maana kama mashabiki wa Simba tunapaswa kutambua na kuthamini kama Mtanzania mwenzetu, lakini pia kama shabiki mwenzetu ambaye anapenda michezo, japokuwa ni mtani kwenye utani wake, japokuwa mtani unaruhusiwa kumtania, lakini kuna sometime mtani usisubiri mpaka adhalilike kwenye jambo fulani. Kwa hiyo kama mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba na wanapenda soka wote duniani, Maki Yanga kilichomkuta kinaweza kikamkuta mtu yoyote. Kwa sisi kama sisi tunapaswa kumsapoti mwenye nacho, mwenye nini, mwenye uwezo wa 200, 300, tutakuwa tunatafuta namna ya kuweza kuona naye Maki Yanga, basi kitu gani ambacho kinaweza kufaa ulichokuwa nacho mkononi. Kwa hiyo mimi binafsi kusema kwamba sijapendezewa na swala hili kwamba engineer anasubiri mtu mpaka adhalilike kwa thamani ya milioni 10. Milioni 10 ni hela ndogo sana. Kama GSM anaweza kwenda kutoa misaada misikitini, anaweza kutoa misaada kwa watoto yatima zaidi ya milioni 10. Kwa ina maana kusubiri shabiki wake pendwa ambaye alikuwa anaonyesha kwamba anaithamini Yanga mahala popote ilipo, kumsubiri adhalilike kwa sababu ya milioni 10, ili ni swala la aibu. Kwa hiyo mimi binafsi nawaomba mashabiki wa Simba na wanachama na matajiri wa Simba wote, akina Mzee Bakhresa tunajua mashabiki wa Simba, akina GSM tunajua mashabiki wa Simba, tunajua akina tajiri Mohamed Dewji, tujichangishe kwa pamoja kutoa hii milioni 10 na cha ziada kwa ajili ya kuhakikisha matibabu anapata shabiki huyu. Ina maana hii ni hazina ya taifa, na kwa sababu ukija kuangalia yeye ni shabiki wa muda mrefu. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea, mimi binafsi napenda kuwaomba mashabiki na wanachama wa vilabu vyote na wapenda mpira wote kwamba twende tukajitolee ili kuhakikisha shabiki mwenzetu anapona na anarudi katika hali yake ya usalama. Utaratibu ambao utakuwa unatolewa, mimi binafsi tutakuwa tunasema bwana, utaratibu wake ukoje, tutakwenda kuonana naye ili kujua utaratibu gani ambao yeye anapata, anaweza kufikia huu msaada ambao nyinyi mashabiki mtakuwa mnaotoa au viongozi mtakuwa mnaotoa. Asanteni sana.
Kunalala sijakula. Kwa hiyo inakuwa ni tabu tu ndugu mtangazaji, ni shida. Kwa hiyo nahitaji msaada mkubwa sana. Msaada mwenyewe ni mkubwa sana unahitajika wa matibabu tu. Nani kupiga x-ray, so operation. Nani kupiga x-ray, nikaambiwa nyonga imesagika. Unaona, nikapewa transfer kwenda Muhimbili. Muhimbili kwenda kule nikaambiwa inabidi ubadilishwe nyonga, uwekewe nyonga bandia ambapo nyonga yako imesagika. Gharama yake ni milioni 12. Yeah, gharama ni kubwa kwa sababu uchumi wangu mwenyewe mpaka familia yenyewe nikimbia, mwanamke akanikimbia, akanitelekeza mpaka sasa hivi ninavyokuambia, mpaka sasa hivi kula kwangu kwenyewe sijui na kula wapi na la wapi. Yaani tuseme huu mwaka ukisha ni wanne, niko chini tu, matatizo yananikuta. Nilienda hospitali kaniambia hiyo ni infection ya damu. Damu kwa sababu nyonga imekaa muda mrefu, unataka ufanye operation, unaitembelea, unahangaika. Na mimi sana kukaa nyumbani siwezi. Lazima nitembee nitafute mlo kidogo, na mimi nikikaa ndani nitakufa. Jamaa siku hiyo ana mgeni anakuambia bado tafuta sehemu ya kulala na hali yangu ya ugonjwa, basi utafuta sehemu hata kibarazani nje. Yaani nimeanza kushabikia Yanga muda mrefu. Namuomba Engineer Hersi kama anasikia clip, hawezi kunisaidia matibabu tu.